Ni tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo tunasema huu ni udukuzi wa mwisho wa mwezi. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Moja kwa moja nikukaribishe kunako udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni kituo kukabili ugaidi kuanza kazi Oktoba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mradi wa maji kunufaisha watu milioni 1 EAC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa akumbusha polisi maagizo ya Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. DPP IGP mwanasheria mkuu wa mpinga Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika tozo mpya hukumu ya Gwajima silaha leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Habari Leo ndani ni moto wateketeza nyumba 19 Pwani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo ili uweze kupata kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Msingiri hapa ni ya kudhibiti magendo ya karafuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kamati ya siasa yaridhishwa na utekelezaji wa ilani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. KMKM kuimarisha ulinzi eneo la Moa kudhibiti magendo. DPP amfutia mashtaka mhadhiri anayedaiwa kusafirisha mirungi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Ronaldo afuzu vipimo vya afya United. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, sasa tutazame gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yamwekea kigingi Mbowe kesi njia panda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika tumaini jipya tozo miamala, wananchi wasubiri kwa hamu, afueni ya makato viwango vipya, serikali sasa kutoa msimamo kampuni za simu za kaa mguu sawa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Sakata la mauaji ya polisi, mama dada Hamza waachiwa, watano washikiliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika waziri Mkenda auweka rehani waziri wake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika madhira kwa wanawake wanaotumia majina ya wenza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mkusanyiko ya tupiwa jicho kueneza uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi siku hii ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika waziri mkuu atia mguu jeshi la polisi, ataka wazingatie miongozo aliyoitoa Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika serikali yaja na hoja 4 kumpinga Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika fursa kibao ujenzi wa bandari kavu ya Burundi Kibaha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru, meno ya tembo kilo 20, silaha ya kivita, risasi za kamatwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Samia atoa shilingi bilioni 40 kuweka umeme Mbeya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika ripoti tuhuma za Gwajima silaha kusomwa bungeni leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti na gazeti la Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe linasema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni Hamza paswa kichwa. Kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika machozi ya mahabusu wanaoteseka, wadai wameitwa kikao kimoja tu kikasikiliza kesi 10 kati ya kesi 150 badala ya vikao 10 kama walivyoahidiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika kumbukeni hata Mwalimu Nyerere alikuwa mpinzani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Jamhuri. Mbunge apanga kuisambaratisha Nyanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika Dr. Mwinyi aleta mapinduzi katika uwekezaji Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10. Wagonjwa wa uviko 19 wanavyopigwa fedha. Habari katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Jamhuri. Magonjwa ya mifupa yasipotibiwa mapema ni hatari. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini uga wa Kiislamu katika gazeti la Jamhuri, viongozi wa dini tujijengee mamlaka ya kimaadili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Jamhuri. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Achana na gazeti la Jamhuri, ninalo gazeti la Nipashe hapa Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika wavamia nyumba kuchimba dhahabu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Watakaopata msamaha kodi ya majengo hawa utata wamalizwa luku nyumba zenye mita nyingi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Jamhuri yaja na hoja tatu kupinga kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia yaliyomo katika gazeti la Nipashe, moto ulivyoteketeza nyumba 19 Rufiji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio cha wakazi Magomeni Kota sasa chaanza kusikika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 7, Bawacha nayo ya mjia juu Sirro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe limeandika makala atwishwa mzigo migogoro ya ardhi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Nipashe michezo limeandika kocha wa Zanaco aichambua Yanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hamza azikwa usiku makaburi ya Kisutu, kazi ya kuondoa risasi mwilini yachelewesha mazishi yake. Ni yule aliyeshambulia polisi kuua watatu, mlinzi SGS na kujeruhi watano. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni CCM ya puliza kipenga Ushetu. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi wakamata silaha ya kivita. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika mradi Njedengwa Ihumwa watengewa bilioni 13. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Majira limeandika Waziri Jafo akiwekea ngumu kiwanda da. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi wasubiri kwa hamu au heni tozo miamala leo, wampongeza Rais Samia kusikia kilio na kufanyia kazi kwa haraka. Matumaini ya serikali itakuwa imepunguza mzigo mkubwa kwa wananchi, waomba utekelezaji uanze mara moja baada ya marekebisho. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waliochanja uviko 19 wafikia 304,603. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kumbaka mtoto wa mwaka mmoja. Habari katika ukurasa wa 5. 9 wanaswa kwa ujangili Katavi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika bilioni 43 kuanzisha vituo utamizi kuendeleza ubunifu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaanza na gia kubwa, kambi mpya ya kibingwa sana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Makambo tulieni, aipania Simba, ataja idadi ya mabao, tajiri atoa neno zito. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba SC yaandika rekodi Al Ahly. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika huko Azam wanapiga mzigo balaa, CR7 kucheza namba 9. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti.
Lakini pia Mwanaspoti limeandika Yanga SC wakajifungie Chamazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini kumbuka kufuzu kombe la dunia Septemba 2 ni DRC Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo pia Sports Extra Jumanne ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kufunga bao kali Makambo Yanga tulieni, sijaanza kazi rasmi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sasa awataka Simba awaoneshe, ahidi kuwajaza kila mechi. Chris Mugalu aipa kiburi Simba SC, dakika 45 Toli Tombo afanya balaa Yanga, Asako Kanouté wapumzishwa Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti. Peter Banda atusua Simba SC, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sports limeandika Ronaldo aweka rekodi United, rekodi gani hiyo? Undani wa taarifa upo katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Sport Extra. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 8. Anaitwa Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa na sisi.